Kwenye usiku wa uzinduzi wa studio ya Mafeeling producer, tuko na Vanilla hapa, tuzungumze naye bwana Spana amefika hapa. Tuzungumze naye kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao washafanya kazi kadhaa pamoja na Mafeeling, Mahitsong ameondoka na sasa hivi tuko na bodi yetu linaondoka. Tutalizungumzia hapa. Inakuwaje bwana?
Kama kawaida, unyama kabisa.
Fresh. Kuja kiustar.
Ah, si ndio?
Juu nini fulani.
Ah, tunajaribu kuficha tu vitu, unajua kuna sio kila muda style, unajua kuna jambo nataka nilifanye, si unajua kichwa changu hichi ni cha eka eka, kwa hiyo kidogo najaribu kuli exclusive.
Kwanza hongera kwa kushikilia miaka. Ulishika vyema sana 2023, ukaendelea pale pale ulivyoanza makambi 2024. Sio shughuli ndogo.
Bwana Mungu ni mwema kakaangu, Mungu ni mwema, anatujalia afya njema na kila siku tunakuwa tuko proper kabisa. Kwa hiyo ni swala la kupambana, kushikilia yani. Yeah.
Kuna swala hapa pengine kwako linakufanya uzidi kutunga sana, uingie studio sana, ku maintain status ipande.
Si ndio? Kwa sababu unajua kadri siku zinavyozidi kwenda ndio unagundua watu wanavyozidi kukuamini au watu wengi wanavyokuamini. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda ndo yani tuseme kama ni utimamu au ni ile kwamba kuzingatia kila ninachokifanya, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wameshaongea na wengine wananiambia ambao kiukweli sikutegemea, sikuwahi kutegemea kama huyu atakuja kupenda ninachokifanya. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kupata watu ambao wananiamini na wengine wanasema katika mitandao, hiyo pia kwangu mimi inakuwa inanifanya niwe makini sana kwa kila kitu, kwa sababu kama wewe unaniamini na umeshamwambia mwanangu hapa, bwana yule mwana noma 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 sana. Kwa hiyo mwanangu hapa mimi sitaki aje apate point ya kuja kukuambia wewe si nilikwambia mwanao hamna kitu. Kwa hiyo ndo kitu pekee ambacho sitamani kufanya kitu cha kawaida, sitamani kukosea, kwa sababu kukosea kwangu kunaweza kukawafanya watu ambao wameniamini na kusema hadharani kwamba wananiamini, itawapa shida kidogo, kwa sababu watu wanasubiria uteleze, watu wanasubiria utengeneze kitu kibaya ili wakawaseme watu ambao wanakusupport na kukupigania kwa, unajua kuna maumivu fulani yanakuwegepo. Kwa hiyo sitamani hiyo itokee, ndo ambayo inafanya tunaendelea kufanya vizuri, tunaendelea kukaza, tunaendelea kuzingatia kila kitu. Yeah.
Ukweli usemwe, Vanilla, zamani utaratibu wa Alikiba ulikuwa msanii wake akitoa kazi aposti cover, anaweza akaposti mara moja, shughuli imeisha. Kwako imekuwa tofauti, unashoot naye ma challenge, mnakuwa studio, mara mmejirekodi nini, mara mmefanya nini. Umempa nini Alikiba?
Hapana, sio kwamba unajua kwanza inabidi ujue mbali tu ni kwamba ni boss, ni CEO wa lebo ya Kings, pia inabidi ukumbuke kwamba yeye pia ni msanii. Yeye pia ana kazi zake na ana mashabiki wake ambao wanataka mziki wake zaidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata akishare, kwangu mimi ni bosi wangu ndio, lakini hata swala la kushare kwenye peji yake naheshimu sana, kwa sababu ni kama tu msanii mwingine ambavyo pengine unamuomba akusaidie kushare au asupport kitu chako. Kwa hiyo anaweza akashare wimbo wako ukiwa mzuri, unajua kwamba yani mimi hili goma nimelipenda na share. Lakini pia unaweza ukawa na mwanao ni msanii hajapenda goma na asishare na ni mwanao. Kwa hiyo kwangu mimi nasemaga tu ni kwamba tukizingatia ile misingi ya kufanya kazi nzuri, hata yeye pia anakuwa proud hata kuendelea kusupport kufanya kama hivyo. Lakini pia yeye ni msanii, mimi nikiachia kazi yangu ni msanii, lazima nimuombe bwana kaka mkubwa, na jambo langu hili hapa, naomba unisupport, ikiwa linadeserve kusapotiwa au akiwa na time hana na yeye schedule za nyimbo zake atasupport, lakini kama na yeye ameachia goma tena ndio hivyo, ni mpela mpela. Kwa hiyo iko hivyo.
Tangu Alikiba aanze kuonesha kuna love katikati yake na Harmonize, sometimes anaweza wakaonesha tu kitu ambacho kwamba wako sawa kwao, tayari tushaona hilo, tunategemea kazi zingine zifuate. Lakini kwa sababu wao wawili tayari wana labels na wana wasanii, pengine tuione pia hata hiyo love kwa wasanii ambao kwenye label. Sijaona hilo kwako pia, labda kumwona Vanilla, let's say labda hata na Ibra wamesemeshana chochote au wametushtua tu mji kwenye swala lolote au kimya kimya.
Mimi kwanza nadhani wasanii wengi sana ambao wako katika generation yangu, mabro, hata ambao pia labda kwa namna moja au nyingine nimewatangulia hata hatua moja, Kwanza na comment sana pia kwenye page za wasanii wenzangu ninapokutana na kazi nzuri. Alafu pia na share sana ninapokutana na kazi nzuri. Haijalishi ni kwamba ni msanii ambaye pengine ndo kwa mara ya kwanza namsikia au ni msanii ambaye tayari yupo, huwa na share sana, na share sana kwa watu ambao wananifuatilia, wanajua mimi hiyo sinaga kabisa kujivunga kwenye kazi nzuri. Lakini kwenye hicho ulichokiongea pia hata kwa Ibra mimi na comment sana na yani we good kabisa kabisa.
Kazi sasa.
Sasa si ndio huwezi kuachia, labda kama naachia album naweka nyimbo 24 hapo utasikia kazi za wasanii wote ambao nimeshirikiana naye, lakini kama ni back to back ni kwamba ni lazima hii itoke, hii isitoke. Itafata kazi ya msanii fulani, itafata ya kwangu, kwa sababu ndio hivyo, huwezi kuachia nyimbo nyingi, labda ndio hivyo. Ndio maana mimi natamani kuachia hata ma EP kadhaa, kwa sababu nyimbo ni nyingi, hapo inabidi zitoke. Yeah.
Kwanza bwana lako na Tommy Flavour tayari tunahit nalo kila sehemu inalokwenda. Moja kati ya vitu ambavyo tunapenda kuona ni kwamba mziki wetu ule ule wa ndani, lakini tuna modify kidogo, tutengeneze kitu ambacho kikiwa nje kinakuwa global, yani club watu wanabeng nalo, kuimbiana tunaweza kuimbiana. Ulilenga soko lipi?
Kiukweli unajua sasa hivi unaambiwa kuna watu wanaweza wasikuelewe sana maneno yako yote, lakini wakashika neno moja tu na likawafanya wakapenda nyimbo. Ndio maana kwanza ndo nyimbo yangu ya kwanza fupi badi kabisa. Kama hujazingatia ndo wimbo wangu wa kwanza ambao ni mfupi kuliko nyimbo yoyote. Nyimbo zangu zote mimi waga ni ndefu.
Udhibitisho dakika hapa. Kabisa.
Kwa hiyo nikaona kidogo bwana, pengine natengeneza vitu virefu sana, nitengeneze kitu kifupi. Ndio wimbo wangu wa kwanza mfupi, lakini pia nikajaribu pia nifanye kidogo na ule udambu udambu wanasema wenyewe unyamwezi. Kwa hiyo ndo tukatiatia neno la Kiingereza hilo, na uzuri ni kwamba wakati session inafanyika mimi nishapiga vitu vyangu, mara Tommy huyu hapa tena, nikasema yeye Wanyamwezi sasa wamekutana. Kwa hiyo kikubwa mimi nililenga tu mziki mzuri, kwa sababu unaweza ukasema nataka ni target soko sehemu fulani, alafu nyimbo yenyewe ikaenda kuhit sehemu tofauti kabisa na ule plan. Kwa hiyo mimi kikubwa nawaza sana mziki mzuri, kwa sababu sasa hivi mimi niko kutengeneza fan base iwe kubwa, na kibaya ni kwamba unajua haya mamiziki haya yana fumbo kubwa sana. Yaani muziki unaweza kukusurprise sana. Yaani sio hata kuanza kuunenea kwamba huu noma utaenda kufanya vizuri. Mfano mzuri tu ni wimbo wa B2K. Ni wimbo ambao umetoka wakati ambao amapiano ndo zinalia kila kona. Kila msanii anaachia amapiano. Na kama sio amapiano basi ni goma ambalo lina muondoko, linachezeka, watu club wacheze. Lakini mimi nikaambia mwanangu tuondoke na hii ngoma. Ila mimi sikuamini pia kwamba yani ni kazi inaweza ikafanya vizuri kama ilivyofanya. Niliamini tu ni kwamba tumetengeneza mziki mzuri, lakini pia wimbo huo huo kuna watu ambao waliupinga na kuukataa, lakini umefanya vizuri. Kwa hiyo ni mziki unaweza ukakusurprise sana. Kwa hiyo mimi nimefanya body, sio kwamba na target soko sehemu fulani, ila nimefanya tu kufanya mziki mzuri kwa sababu kuna watu ambao wanapenda mziki wa aina hiyo, na huo wimbo umetoka umenithibitishia, kwa sababu kuna watu wanakuja kucomment wanasema mimi nilikuwaga sikuelewi, ila kwenye huu wimbo umekomesha.
Kabisa.
Sasa ukiona hiyo comment unajiuliza, na maana huyu nyimbo zangu zote alikuwa hazikubali. Kwa hiyo kila wimbo una mashabiki wake, kila wimbo unafungua njia zake. Kama ni wa kimataifa, sio kama ni wa soko gani, utajijua wenyewe. Yaani hivyo.
B2K alisema ile idea ile wewe kuvaa shela, yeye kuvaa kile kiskati imetoka kwako.
Si ndio?
Uliwaza nini?
Sanaa tu. Yaani ilikuwa ni sanaa tu. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vingine kama msanii inabidi ufanye unachokifikiria. Na unajua mistari ambayo nasema mimi, na ikiwa mapenzi sumu basi wewe ndio utaniua, wanadamu wakitaka kunihukumu naomba simama kunitetea. Kwa hiyo lengo la mimi kuvaa shela na mwanamke kuvaa suti, unajua zama hizi sio kama zama za zamani, yani kwamba yani unajua washua wetu ilikuwa ni kwamba yani mwanamke wewe nyumbani. Yaani ukitoka sana umeenda shambani umerudi nyumbani, yani wewe na familia wewe na nini, alafu baba ndo anatoka kwenda kutafuta na vitu kama hizo. Lakini sasa hivi kuna wanawake ambao wanapambana, wana hustle na wana make na wanakuwa na mahusiano, labda pengine wanaume wao ambao financially hawako vizuri au walikuwa vizuri lakini mambo yakabadilika kidogo.
Kwa hiyo na bado mapenzi yanakuwepo vizuri, respect inakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama shout out kwa wale wanadada wote ambao wanapambana na wanafanya mkate unaendelea kuwepo na wanawaheshimu waume zao, wanaume zao na wavunjii respect hivyo.
Vanilla, kitu ambacho mimi ningependa kukuuliza ni kurudisha nyumbani kabisa. Wewe ni mtu ambaye unatoka Mwanza, lakini kuna braza zako waliotangulia na walikuwa wanafanya vizuri. Ukaribu wako na Baraka Da Prince, PDQ na nini ukoje kwanza kwa sasa hivi kwa namna ulivyo?
Naweza nikamwongelea Baraka kwa sababu ndo msanii ambaye nimekutana naye sana na pia tulikuwa tuna mahusiano mazuri na tuna mahusiano mazuri pia. Sijawahi kukutana na Fid face to face na tukazungumza, ila tu ni kwamba mimi nishamuona Fid, ila Fid hajawahi kuniona mimi. Yaani unajua ile kwamba yuko pale ana perform, mimi unajua kwenye kujitafuta kila event inayokuwa karibu yako unaenda ndo unakutana nao, lakini Baraka nishakutana naye sana hata studio na nini. Ni mwana fulani tu ambaye sisi we good kabisa.
Kabisa. Nataka uniambie ugumu uko wapi kwenye kufanya nyie collaboration labda na kuhakikisha kwamba mnabebana kama watu ambao mnatoka mkoa mmoja?
Friend tunaita.
Inapofika wakati wa project zinafanyika, lakini swala la muda tu ndo huwa linaamua kila kitu.
Au sio?
Yeah.
Kwa tutegemea chochote hivi karibuni.
Si ndio?
Au sio?
Eh.
Basi tumalizane na hivyo kwa sababu Kingsmusic utaratibu wao ni kwamba tunatoa kazi tukikaribia Ramadhani, tunacheza mwisho mwisho, tuna relax, tunafunga mwezi mtukufu. Tukimaliza sasa hapo kwenda maidi kwenye mbele mbele, shows kazi.
Kazi shows si wataamua tu watu wanaotaka kunaniliu kubook ma shows, bwana wewe umetufurahisha sasa hivi, sasa tunataka uje utupe burudani huku kwa ana kwa ana, unajua. Kwa hiyo ni kazi tu.
Si Vanilla akapumzike. Meneja sawa, tunamwacha Vanilla akapumzike.